Kwa jina naitwa Modestus Mwaluka, meneja wa uwanja wa Sokoine. Kwa kweli nimefarijika na nimefurahi kwa sababu leo nasema na nyinyi uwanja umepona. Lakini tukotoka takriban mwezi mzima kutoka tarehe 14 mwezi wa kwanza mpaka leo tarehe 14 tena mwezi wa pili, maana yake takriban ni mwezi mzima huu. Wamesema mengi sana, wameongea majungu, matusi, wengine wakusema kwamba hii uwanja hautapona leo, utapona baada ya labda mwaka mzima, mwingine miezi 6. Kila mtu anasema lake. Lakini mimi tulikuwa tumekaza moyo, tumekubaliana. Kamati ya siasa imesema Mwaluka usijibu chochote, tuhakikishe uwanja umepona. Hebu komaa, sisi wote tunakuangalia wewe sasa, tuone unafikia hatua gani. Kwa hiyo nikakomaa. Hatua ya kwanza ni kwenda kuchukua majani Mporoto kule Simambwe. Niwashukuru kwanza watu wa magereza wanatoa gari kwamba bwana Mwaluka, tuko pamoja, uende ukachukue majani kule Mporoto. Majani yale kule tunanunua kila tipu moja 90,000. Nalisema hili kwa sababu nimeona machungu niliyopata kule kwamba kila tipu moja 90,000, maana yake tipu moja ya majani kwenye gari kujaza maana yake ni shilingi ngapi? 30,000. Lakini wale vijana ambao unaukatua kule na kupaki kwenye gari 60,000, jumla ni ngapi? 90,000. Kwa hiyo tukachukua matipu mengi sana, kama tipu 15 hivi ambayo tumeweza kuchukua kule. Lakini pia nimepambana na vitu ambavyo vifuatavyo: baridi ni kali, mvua inanyesha, gari linakwama, lakini tukasema tutapambana mpaka tufike mwisho. Hatimaye leo tumeona uwanja umekamilika na uko vizuri kwa sasa. Ndio tumefika hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho kwa maana ya kwamba tunaweka leveling, yani compactor linapiga, mashine inafyeka. Kwa maana hiyo kwamba hatuna ifuata sasa hivi asilimia 95 tumeshaipata. Bado asilimia 5 tu, kwa maana ya kwamba kuweka alama zile marking zile, kwamba tutaweka sasa hivi tutaweka kwa kutumia rangi. Hatutumii tena chokaa. Tumia rangi sababu uwanja ni mpya sasa jamani, uwanja ni mpya. Hatuwezi kuweka tena chokaa tukaharibu uwanja tena. Uwanja ni mpya. Kwa hiyo tutatumia rangi. Tuweke rangi ili uwanja uanze kutumika. Niwashukuru sana kwa sababu madaraka tunagawana. Mimi ni kazi yangu ni uwanja, lakini wenzangu Mulefa kazi yao ni kuhakika kwamba uwanja umepona na kutuma barua TFF au bodi ya ligi kwamba sasa tuko tayari, wamtume mtu kuja kutukagua. Hilo ndio ambalo limetumika leo. Tumejifunza kwa kweli. Unajua mara zote mtu huwezi kujifunza mpaka uumie. Sasa hili gari lilikuwa pamoja. Hili gari pamoja limeanguka, limeamka, tumelinyosha, tunaendelea na safari. Kwa hiyo tuliomba msamaha sana mashabiki wa Mbeya. Tulichifua hali ya hewa sana. Kwa hiyo tumeomba msamaha sana kwamba mtusamee, gari imeanguka, ni bahati mbaya. Hamna mtu aliyetegemea kwamba ingeharibika. Tumejitahidi kudhibiti. JKT Suma walikaa pembe zote. Lakini kufika saa 5 usiku watu walivamia uwanja, walikuwa ni wengi mno, tulishindwa. Kwa hiyo hii mambo ya kawaida tu, ndio maana tulikazana ili ndani ya mwezi mmoja huu uwanja umesharudi kwenye hali yake. Wameshiriki kwa asilimia kubwa sana, hasa Mbeya City na Prison. Siwezi kusema mengi, lakini Prison imeshiriki sana sana. Tukiomba pale kwao pale, jamaa tunaomba wapenzi wa mpira washiriki kwa namna nyingine, wanaleta 20,000. Nendeni mwana mkashiriki pale, hatusemi mengine zaidi ya hilo. Lakini pia Mbeya City tunao bega kwa bega kushusha majani na kupanda majasi. Lakini japo kwa naongea mengi mengi chini chini, nyinyi bwana, nyinyi bwana, nyinyi. Nyinyi mharibu uwanja bwana. Nyinyi nani, lakini ni ya kawaida. Unajua kwenye mambo mengi, kuna watu wengi lazima upate mambo changamoto nyingi sana. Lakini leo nimefurahi uwanja umepona, uko vizuri.
Naitwa Alex Mwelezi, mkazi wa Mbeya. Kwa jinsi uwanja nilivyoona hapa kama mkazi wa Mbeya na mdau wa soka, naona uwanja mpaka saizi uko vizuri tu. Yaani bodi la ligi tunaloliomba mpaka saizi sisi kama sisi hapa ni wakazi wa Mbeya, ni wadau wa soka, tunaomba tu waje tu waukague, wauangalie, wajue wenyewe kama wataruhusu. Lakini sisi kama vile ambao tumeshiriki kwenye kupanda majani, kuandaa uwanja jinsi ulivyokuwa umekuwa, tulivyotoka wadau na wafanzi wa mpira, tumekuja mpaka saizi tumeona kwamba yani sisi kwa macho jinsi tulivyo hatua tuliofikia naona kama ni nzuri. Leo ndo tupo hapa tunafyeka na tunaona kama ndo hatua ndo ya mwisho hii.
Asante, mimi naitwa Modest Mwafongo, ni mdau wa soka mkoa wa Mbeya. Bwana, kwa sasa hivi tulipofika hapa, mimi naona uwanja ushakamilika, pichi imeshakamilika, na toka umeanza ulivyosimama huo mwezi mmoja. Tumeshiriki katika kupandaji kupanda majani, mambo yamekuwa vizuri na sasa hivi tuko kwenye finishing ya mwisho. Mimi nataka niwaambie tu kwamba uwanja umekamilika, bodi ya ligi tu kama wapo waje wakague ili mambo yaendelee. Na wasitiza tena ni kwamba nyumbani kumenoga, turudi kama mashabiki wa Mbeya City au mashabiki wa Prison, mambo yaende sawa. Mimi napendekeza huu uwanja hata ungeweza kutumika tarehe 16 kwa sababu swala la uwanja limeshakamilika. Ni swala tu la bodi ya ligi kuruhusu. Kama mdau bwana, nimeshika kwenye hii shida hizi.
Kwa wamiliki wa uwanja, hasa kwa meneja, anapokuja matamasha makubwa, naomba awe makini sana kutoa maamuzi kuhusu huu uwanja, kwa sababu sisi wadau wa soka tumeumia hii miezi ambayo hatuwezi kuta hizi mechi. Kwa hiyo awe care sana kwenye maamuzi anapotoa. Huu uwanja ni wa mpira. Kama kuna uwanja ambapo labda kuna bonanza au concert, waangalie viwanja viko vingi, kuna Lwanda Mzovwe, wanaweza kaweka pale basi na mambo yakaenda.